Kwani si amesikia? Yaani nakuwa mbea wewe. Kama mtu wa
Hapa jambo la kwanza ni lazima ujiweke kama mtaalamu, uwe unasolve matatizo ya watu. Kwa namna gani? Wengi wao katika hii business au katika hii biashara ya mtandao, kitu kikubwa ambacho wanakosea ni katika kujiweka yeye kama mtu ambaye anasolve matatizo ya watu. Ushaona? Sasa kupitia matatizo ya watu, ukisolve kupitia yale matatizo yao, ukajiposition wewe kama mtaalamu, kama expert wa kusuluhisha shida zao, shida ambazo zinawasumbua wao. Ushaona? Hapa moja kwa moja itakuwa ni mojawapo ya kama chambo cha kuwavuta wao waje kuja kununua bidhaa zako au waje kuwa katika timu yako waweze kushare na wewe katika hii biashara. Ushaona? Kwa hiyo kitu kikubwa hapa katika hii biashara ni lazima ujiposition wewe kama mtaalamu, kama expert wa kusolve matatizo. Ila ukijiweka kama unauza bidhaa huwezi ukafanikiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Kitu gani inamaanisha hapa? Kwamba jiweke mtaalamu, jiweke kama expert, jiweke kama mtu ambaye anatoa suluhisho. Ushaona? Hamna mtu ambaye ananunua bidhaa, ila watu wananunua suluhisho, wananunua suluhisho. Sasa wengi wetu huwa tunakosea katika swala hili hapa kwamba umewaalika watu katika jukwaa lako wewe, aidha labda ni Telegram, email list, ushaona, au WhatsApp. Sasa ushawaleta watu katika jukwaa lako kama hilo hapo, umeona, moja kwa moja mtu unampelekea bidhaa, unauza shekef, unauza labda sprinter, ushaona. Sasa ukishauza tayari bidhaa, ukishamuonyesha mtu kuuza bidhaa, yani wewe moja kwa moja umempelekea kwamba unauza bidhaa fulani, hapo huwezi ukafanikiwa katika hii biashara na hamna mtu ambaye atanunua, kwa sababu hujamchagua wala hukupata yule ambaye anahitaji ile bidhaa. Ushaona? Hapa cha msingi wewe tatua tatizo, leta suluhisho katika kile kitu ambacho wewe unakifanya. Umeona? Kwa mfano, umewaleta watu ambao wana changamoto ya uzito. Hebu jiweke kama mtaalamu, waonyeshe ni namna gani ambao wataweza kupunguza uzito, namna gani ambao wanaweza kusolve tatizo lao. Ukishajiweka katika sehemu hiyo hapo, kuonyesha wewe ni mtaalamu, haukuwaleta watu hapo ili uweze kuwauzia bidhaa.
uweze kuwauzia Shake Off au Springer au Ladies Coffee, umejiweka kama mtaalamu ambao utawasaidia wao kupunguza uzito. Umeona? Moja kwa moja wao ukija kuwatangazia bidhaa zako, ukija kuwatangazia Shake Off, ukija kuwatangazia Springer, hii itakusaidia wao waweze kununua bidhaa yako kwa urahisi sana, kwa sababu hawataona kabisa wewe sio mtu ambaye unawauzia bidhaa, ila unatatua tatizo lao ambalo ni uzito uliopitiliza. Hiko ndo kitu cha kwanza cha muhimu sana kuzingatia. Usitangaze bidhaa, tangaza suluhisho. Jambo lingine la muhimu, jambo la pili hapa, jiweke, yani usitangaze kampuni, tangaza mfumo. Ushaona? Ukishawaleta watu katika jukwaa kama nilivyosema mwanzoni, usitangaze bidhaa, ila jambo la pili usitangaze kampuni, usitangaze Edmark. Ushaona? Edmark ishatangazwa sana, Edmark ishajulikana sana, inajulikana duniani kote. Ushaona? Wapo Edmarkers wengi sana duniani. Ushaona? Kwa hiyo ukitangaza Edmark moja kwa moja mtu utamwambia kwamba hii ni network marketing Edmark International, sijui inatokea wapi. Hapana. Umeona? Kwa sababu watu washasikia siku nyingi sana kuhusiana na network marketing. Washasikia siku nyingi sana kuhusiana na nini na Edmark. Watu washaongelea sana Edmark. Na ukumbuke katika hizo network marketing ambazo tunazungumzia, ambayo ndio hiyo Edmark, kuna watu ambao walishatapeliwa katika biashara kama hizi hapa. Ushaona? Kwa hiyo akisikia Edmark International yeye atajua moja kwa moja kwamba ni wale wale walionitapeli. Ushaona? Kwa hiyo wao watachukulia kwamba hao watakuwa ni matapeli na siwezi tena kufanya kujiunga na hii biashara. Sasa cha kufanya ni nini? Cha kufanya wewe ni kutangaza mfumo wa malipo wa kampuni yako. Unaona, upo Edmark, ni lazima usome vizuri, lazima uchimbe, lazima uelewe kwa kina ni mfumo upi wa Edmark wanaotumia katika ulipaji. Ushaona? Kwa ukishajua mfumo mzuri wa ulipaji wa kampuni yako ambao ni Edmark International, hapo utawatangazia wale prospect wako kwamba mfumo wa malipo ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Mfumo wa malipo ni huu, ni huu, ni huu na huu. Ushaona? Lakini ukishatangaza kampuni, mtu mmoja kwa moja anasema network marketing ni matapeli. Network marketing ilishanitapeli. Watu washaumizwa huko mtaani kuhusiana na hizi kampuni za mtandao. Ushaona? Kwa hiyo hapa wewe jiposition katika kutangaza mfumo wa kampuni yako. Ila usitangaze kampuni, tangaza mfumo. Ushaona? Tangaza mfumo. Ni lazima ukae chini uchimbe kuhusiana na mfumo wa malipo wa kampuni yako. Hilo ndo jambo la pili la msingi sana ambalo litakufanya wewe ufanikiwe katika hii biashara. Ila sio kutangaza kampuni. Usitangaze kampuni, tangaza mfumo. Usitangaze kampuni, tangaza mfumo. Nasisitiza sana. Tangaza mfumo wa biashara ila usitangaze kampuni. Tangaza compensation plan. I mean, hilo ni jambo la pili la msingi katika hii biashara. Sawa, swali zuri sana Clone. Unajua ni kwa sababu gani nimekwambia tangaza mfumo wa biashara wa kampuni ila mfumo wa malipo usitangaze kampuni? Kwa sababu kuu moja. Kwanza kabisa lazima ujue kwamba hamna mtu ambaye anajiunga na kampuni. Hiko ni cha kwanza. Yaani unapomtangazia mtu kuhusiana na swala la biashara, usimtangazie kampuni kwa sababu hamna mtu ambaye anajiunga na kampuni. Umeona? Hamna mtu ambaye anajiunga na Edmark. Unaona? Ila mtu anajiunga na wewe ambaye umemtangazia biashara. Unaona? Yaani mtu anajiunga na wewe kwamba kuna kitu ambacho wewe utamsaidia. Yaani akijiunga na wewe kwamba anajua kabisa nikijiunga na Koniki, unaona? Nitasolve tatizo langu la kukosa ajira. Unaona? Tatizo la kifedha mimi nitalisolve, unaona? Kwa hiyo mtu anajiunga na mtu anajiunga na wewe, hajiungi na kampuni. Kwa hiyo ni lazima ujiposition katika kutangaza mfumo wa malipo. Yeye atashawishika kupitia mfumo wa malipo ambao umemtangazia na sio kampuni. Kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa kwamba mtu ukimtangazia kampuni, zipo kampuni za network marketing nyingi sana. Zipo nyingi sana, nyingine zishawatapeli watu, watu washaumia kupitia hizo kampuni. Kwa hiyo unaposema Edmark, atasema ni wale wale ambao walishanitapeli kipindi fulani. Ushaona?
Ni wale wale ambao walishamtapeli mtu fulani. Kwa hiyo kuna makampuni yashatengeneza historia mbaya huko mwanzoni. Kwa hiyo usitangaze kampuni, tangaza mfumo wa malipo. Unaona? Tangaza jinsi gani Edmark inavyolipa. Kwa hiyo kupitia mfumo wa malipo mtu atasema ya hii hapa itanifaa, itasolve tatizo langu la ajira, itasolve tatizo la kifedha. Ushaona? Kwa hiyo kupitia mfumo wa malipo ndo ambao unamfanya mtu ajoin na wewe. Hajoin na kampuni, anajoin na wewe. Kwa hiyo ndo maana nakwambia usitangaze kampuni, tangaza na mfumo wa malipo. Outstanding. Napenda kusisitizia katika haya mambo ambayo ni ya msingi sana ya kufuata katika hii business. Unaona, nimesema jambo la kwanza ni kutangaze mfumo wa biashara. Yaani tangaza mfumo wa malipo wa kampuni na sio kampuni. Na jambo la pili, usitangaze bidhaa, tangaza solution, tangaza suluhisho. Na jambo lingine ambalo ni la msingi kabisa kwamba kampuni nyingi za network marketing ikiwemo ya kwetu Edmark International, umeona, yeye hii kampuni inajihusisha na hizi food supplement, unaona. Kwa ni lazima ujue kabisa kwamba unajiposition vipi katika tatizo ambalo linawasibu wateja wako watarajiwa. Yaani kwa mfano mtu anasumbuliwa na tatizo la uzito uliozidi, kwa ni lazima wewe kama umejiwekeza katika kupunguza uzito, kuwasaidia watu kupunguza uzito, basi hakikisha unachimba, unasoma, unapitia kwa kina kuhusiana na hii tatizo la kupunguza uzito. Yaani pitia yote, maswali yote, au pitia ile
Mbona za kijani na nyetwa na bluu?
kila kitu kuhusu na kuhusiana na hii kupunguza uzito. Umeona? Soma kila kitu, yaani pitia, ingia mtandaoni, uliza maswali kupitia trainers wako, unaona? Nenda darasani, nenda mtandaoni, soma kuhusiana na hiyo kitu ambayo wewe unataka kufanya kusolve matatizo yao. Unaona? Kama umejiposition katika kupunguza uzito, soma yote kuhusiana na kupunguza uzito. Kama ni masuala ya kisukari, soma yote kuhusiana na swala la kisukari. Utamsaidiaje mtu ambaye anaugua kisukari? Unaona? Kwa hiyo ushapitia, ukishakuwa mtaalamu, ukijiweka wewe kama mtaalamu, umeona? Usijiweke kama muuzaji, jiweke kama mtaalamu. Ukishajua yote kuhusiana na kisukari, ukishajua yote kuhusiana na kupunguza uzito, ukishasoma vizuri, ukishajua kila kitu, ukawaalika watu katika jukwaa lako, aidha ni email list, aidha Telegram, WhatsApp, ushaona? Ukawa unazungumzia kuhusiana na swala hilo la kupunguza uzito ama kisukari, unaona? Jiweke kama mtaalamu, uelezee kila kitu kuhusiana na hilo tatizo lao, unaona? Alafu baada ya hapo mwishoni tangaza offer ama tangaza solution ambalo ni rahisi zaidi, yani solution ambalo solution hilo ni la bidhaa zako sasa, either ni shake off au ni kitu gani, ushaona? Kwa hiyo kupitia hiyo system ukajiweka kama mtaalamu, mwisho wa siku watu watanunua bidhaa zako bila hata kuwashurutisha, bila hata kuwalazimisha. Wenyewe tu watakuja watakwambia, ah, mbona hii labda inakuwa hivi, naomba unipe bidhaa fulani. Yeye mwenyewe atakuomba umuuzie bidhaa, unaona? Bila kutumia nguvu nyingi kwamba na hii shake off inafanya hivi na hivi na hivi na hivi, Springer hivi hivi hivi, ladies coffee hivi hivi, hapana, umeona? Ila kupitia ule utaalamu ambao, kupitia elimu ambao umewapatia kuhusiana na ile tatizo lao, ukajiweka wewe kama mtu ambaye unatoa solution, ukatoa solution ya bidhaa ambayo wewe upo nazo unaziuza, umeona? Ni rahisi sana kwa mteja wako kufanyaje, kununua bidhaa hizo bila kutumia nguvu zozote. Na atajua wewe ni mtaalamu na sio muuzaji, kwa sababu akishajua ni muuzaji atajua unamtapeli, ila akishajua wewe ni mtaalamu atajua unamsaidia tatizo lake. Unaona? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Jiweke mtaalamu, usijiweke muuzaji. Unaona? Tangaza mfumo, usitangaze kampuni. Unaona? Tangaza mfumo, usitangaze kampuni. Haya ndio mambo ya msingi ya kuzingatia katika.